Kwenye ripoti ya ofisi ya msajili wa hazina ukurasa wa 4, afisa huyu anasema ATCL hesabu zake hazijawahi kukaguliwa kwa muda mrefu sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu hiyo hiyo ndio inatupelekea sisi tuseme kwamba inawezekana 1.5 trillion ambayo haionekani kwenye hazina ya serikali inawezekana imetumika kwa sababu ya kutokagua mahesabu haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muda muafaka wale wanaomshauri rais vizuri washauri vizuri. Mheshimiwa Magufuli hatadumu milele, ataondoka kwenye madaraka. Ninyi ambao hamuelekezi kwamba anakosea saa nyingine, kama yeye ndio kachukua hizo fedha, ni muhimu ndugu zangu mumshauri Mheshimiwa Rais vizuri.
Na mimi nizungumze kuhusu ufufuaji wa ATCL. Na kila mara tunapozungumza hapa watu wanafikiri sisi tunapinga nchi hii kununua ndege. Hakuna mtu miongoni mwetu anayepinga tusinunue ndege. Hakuna mtu miongoni mwetu anayekataa tusifufue shirika letu la ndege. Lakini tunachosema mwenyekiti, kama tulivyosema wakati wa makinikia, kama tulivyozungumza wakati ule mlikuja hapa mkatuambia kwamba tunaletewa trilioni 450 tunazisubiri hapa. Tuliwashauri humu humu, mkatuzomea, tukawaambia nyie ndio mlioingiza taifa hili kwenye matatizo makubwa ya mikataba mibovu, mkasababisha nchi hii imeibiwa na wazungu. Baadaye mkaja hapa mnatunga sheria, tunawashauri njia ya kwenda nayo, hamkusikia. Mkatubandika majina, oh vibaraka wa wazungu, oh si vibaraka wa mabeberu. Sasa nyie wenyewe aibu yenu. Hakuna pesa hata shilingi 100, hata ile ya bia kishika uchumba haijaje ile ya Balimi. Sasa ndivyo tunavyowashauri pia kwenye shirika hili la ndege. Tunawaeleza kwamba mwenyekiti, tusiende kununua ndege za nchi hii, mali ya Watanzania wote. Kama mtu unakwenda kununua machungwa nyumbani kwako bila kushirikisha bunge, bila kushirikisha bajeti ya taifa hili, bila kufata mipango na mikakati ya maendeleo ya nchi hii. Hamtaki kusikia. Tunawaambia hasara ambazo mtasababisha kwa kununua ndege kwenye mashirika tofauti tofauti na utengenezaji wake na service yake itakavyokuwa ngumu, hamtaki kusikia. Sasa leo, na hapa waziri atakuja ajibu, hatujui kama ni kwa mistake au ni kwa makusudi. ATCL ukaguzi wa CAG umefanyika, lakini performance yake haijakaguliwa.